Ya bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mama yake Hamisa Mobetto, Mama Mobetto. Na bwana ameweza kujitokeza hapa kwenye page ya klabu ya Wydad Instagram. Baada ya kuwa wamemposti Aziz Ki akiwa jamaa anafanya pale mazoezi. Sasa huyu ni mama mkwe wa Aziz Ki. Kwa hivyo na yeye bwana amekuwa karibu sana na hii page, ameifollow na kuifollow. Nimepita hapa nimekuta amefollow tayari hii page ya mkwe wake ambako sasa hivi anachezea. Watanzania pia ni wengi ambao wameshafollow hii page na wengi wana comment hapa wanawaonya watu au viongozi wa klabu hii ya Wydad wasimtese Aziz Ki kwa sababu wanadai Tanzania hajaua. Wanawasihi kwamba anakula kwa wakati, analala kwa wakati, ameenda kwao akiwa amenona, amenenepa, so hatakiwi kukonda hata kidogo. Watanzania. Mama Mobetto bwana naye amecomment hapa kwenye hii page baada ya kuwa ameposti hii video na kusema all the best my son, akaweka emoji ya makopa na kushukuru. So anamtakia heri katika michezo yake au katika kazi yake hiyo ya mpira. Na hapo yeye akaja akasema mama na wanaye, kaweka emoji ya love. By the way tunafahamu Hamisa bado pia yuko huko Morocco. Huyu akaja akasema kwamba your son be okay in the big family. Huyu akaja akasema kwamba we wanted him in South Africa mother. Huyu akaja akaweka emoji ya makopa pia. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje? Anasema kwamba mtatujua tu sisi ni Waswahili, tumefuata shemeji yetu huko. Anaweza akasema kwamba shemeji, kaka mkubwa, nimefollow Wydad kwa ajili yako Aziz Ki. Huyu akasema kwamba Hamisa Mobetto akamtagi na Aziz Ki African Mess. Huyu akaja akasema leo mmeposti cha maana, tupo na ninyi mpaka mumfukuze. Huyu akaja akasema kwamba mchezaji huyo ole wenu asicheze. Anasema kwamba tunamfuata huko huko. Huyu akaja akasema kwamba nawauliza kwa mara ya mwisho jamani, Aziz Ki amezoea mazingira? Je, anakula vizuri? Naomba mumtunze vizuri. Jamani, anasema la sivyo nitakuja huko.